Sasa hapo kila mtu anaruhusiwa kumlaumu, lakini kwa sasa tusiwape pressure wachezaji, tusiwafanye wawe na pressure kubwa, kwa sababu bado tumecheza dakika 45 na nina 100% mnyama anaenda fainali.
Watu waliogopa sana mara baada ya Stellenbosch kipindi cha pili kufunguka. Simba Sport Club alionekana kama mzani kuwa mzito hivi.
Nafikiri dhamira ya mwalimu ilikuwa ni kupata magoli mengi zaidi, lakini pia wale pia wamekuja kushindana, lakini mimi ninakuhakikishia dhamira ya mnyama kwenda fainali iko pale pale, iwe jua liwake mvua, na wengine tutakwenda South Africa. Nitakuwa miongoni mwa shabiki ambaye nitaishuhudia Simba Sports ikiingia fainali nikiwa South Africa kwa Madiba pale.
Ukiwa South Africa. Kwa mara mnavyoenda South Africa matokeo yanakuwa sio kwenu, sio rafiki kwenu. Mnaenda mkapotea dhidi ya Kaizer Chiefs kwa goli 4, mkaenda kupotea dhidi ya Orlando Pirates. Vipi Simba hii ya sasa hivi na Simba ambayo iliyopita, mnaona mkienda kupata matokeo South Africa?
Labda Kamara aumwe au Elimu Mpanzu aumwe, lakini kama wako fiti na wapo kwa ajili ya kuipambania Simba Sports, hakuna chochote kitakachoizuia Simba. Yaani hakuna doubt yoyote ambayo itafanya mnyama asiende fainali. Yaani hakuna kitu chochote kitakachozuia mnyama.
Kitachozuia?
Matokeo kwetu kwa safari hii, kwa Simba ya kizazi cha 2000, Simba ya moto, Simba yenye vijana, mnyama anatinga hatua ya fainali.
Watu wanasema Mwalimu Fadlu anabebwa na ubora wa wachezaji, lakini Fadlu kimbinu sio bora. Vipi kiupande wako? Okay.
Nani ameongea hivyo?
Washabiki wengi, washabiki yeye wa Simba na baadhi ya wachambuzi wa soka
Wa Simba? Kuna wachambuzi hapo hatuwalaumu. Kuna wachambuzi hatuwalaumu.
amwalaumu
Ni kazi yao. Maana hawaeleweki. Kabla hawa jamaa hawajakuja tulitishiwa sana na wachambuzi wetu. Lakini nina 100% katika ubora wa Fadlu. Tulikuwa na makocha wengi sana lakini hatukufika hii sehemu. Fadlu Davids ametufikisha hapa. Mnapaswa kuheshimu taaluma za watu. Kama hujui mpira kaa kimya.
kama hajui
Kama mtu hajui mpira akae kimya.
hata wachambuzi ke.
Wakae kimya. Tunapaswa kuheshimu taaluma ya mtu. Sisi tulikuwa tunaitwa mwakarobo, mwakarobo, mwakarobo. Safari hii tumeingia nusu finali na tunakwenda kuinusa finali. Tumetanguliza mguu mmoja mbele kwa ajili ya finali. Sasa unatuambiaje kwamba Fadlu Davids mbinu zake hana? Kwa utakuwa ni mtu wa hovyo. Yeah.
Jana Mutale ndani jana.
Mchezaji wa Simba kaka.
Mchezaji si mchezaji wako. Kwa umekuwa ukimtetea sana, amepata nafasi Mutale.
Umemaliza interview?
Hatujamaliza Mutale.
Sasa hapo kila mtu anaruhusiwa kumlaumu. Lakini kwa sasa tusiwape pressure wachezaji, tusiwafanye wawe na pressure kubwa, kwa sababu bado tumecheza dakika 45 na nina 100% mnyama anaenda fainali.
Watu waliogopa sana mara baada ya Stellenbosch kipindi cha pili kufunguka. Simba Sport Club alionekana kama mzani kuwa mzito hivi.
Nafikiri dhamira ya mwalimu ilikuwa ni kupata magoli mengi zaidi, lakini pia wale pia wamekuja kushindana, lakini mimi ninakuhakikishia dhamira ya mnyama kwenda fainali iko pale pale, iwe jua liwake mvua, na wengine tutakwenda South Africa. Nitakuwa miongoni mwa shabiki ambaye nitaishuhudia Simba Sports ikiingia fainali nikiwa South Africa kwa Madiba pale.
Ukiwa South Africa. Kwa mara mnavyoenda South Africa matokeo yanakuwa sio kwenu, sio rafiki kwenu. Mnaenda mkapotea dhidi ya Kaizer Chiefs kwa goli 4, mkaenda kupotea dhidi ya Orlando Pirates. Vipi Simba hii ya sasa hivi na Simba ambayo iliyopita, mnaona mkienda kupata matokeo South Africa?
Labda Kamara aumwe au Elimu Mpanzu aumwe, lakini kama wako fiti na wapo kwa ajili ya kuipambania Simba Sports, hakuna chochote kitakachoizuia Simba. Yaani hakuna doubt yoyote ambayo itafanya mnyama asiende fainali. Yaani hakuna kitu chochote kitakachozuia mnyama.
Kitachozuia?
Matokeo kwetu kwa safari hii, kwa Simba ya kizazi cha 2000, Simba ya moto, Simba yenye vijana, mnyama anatinga hatua ya fainali.
Watu wanasema Mwalimu Fadlu anabebwa na ubora wa wachezaji, lakini Fadlu kimbinu sio bora. Vipi kiupande wako? Okay.
Nani ameongea hivyo?
Washabiki wengi, washabiki yeye wa Simba na baadhi ya wachambuzi wa soka
Wa Simba? Kuna wachambuzi hapo hatuwalaumu. Kuna wachambuzi hatuwalaumu.
amwalaumu.
Ni kazi yao. Maana hawaeleweki. Kabla hawa jamaa hawajakuja tulitishiwa sana na wachambuzi wetu. Lakini nina 100% katika ubora wa Fadlu. Tulikuwa na makocha wengi sana lakini hatukufika hii sehemu. Fadlu Davids ametufikisha hapa.
Mnapaswa kuheshimu taaluma za watu. Kama hujui mpira kaa kimya.
Kama hajui
Kama mtu hajui mpira akae kimya.
hata wachambuzi ke.
Wakae kimya. Tunapaswa kuheshimu taaluma ya mtu. Sisi tulikuwa tunaitwa mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo. Safari hii tumeingia nusu finali na tunakwenda kuinusa finali. Tumetanguliza mguu mmoja mbele kwa ajili ya finali. Sasa unatuambiaje kwamba Fadlu Davids mbinu zake hana? Kwa utakuwa ni mtu wa hovyo. Yeah.
Jana Mutale ndani jana.
Mchezaji wa Simba kaka.
Si mchezaji wako. Kwa umekuwa ukimtetea.